وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن MOHAMMADAN عبدك ورسولك. Tunaendelea na mlango wa 56 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Mlango unaozungumzia fadhila za njaa, ugumu wa maisha mpaka mwisho wake. Leo tunaanza na hadithi ya 501 kwenye baadhi ya vitabu vingine inawezekana ikawa ni 502. Na hii hadithi kwa kuwa kidogo ni ndefu, itakuwa tunasoma na kufasiri moja kwa moja. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, inasimulia kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, amesema wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa jina la Allah ambaye hakuna mola isipokuwa yeye tu. In kuntu la a'tamidu bikabidi ala al-ardi min al-ju'i, mara nyingine nilikuwa nalala juu ya ardhi kutokana na njaa niliyokuwa nayo, siwezi hata kutembea, nabidi nijinyoshe. Wa in kuntu la ashuddu alhajara ala batni min aljuu', na mara nyingine nilikuwa najifunga jiwe kwenye tumbo langu pia kutokana na njaa. Yani najifunga jiwe labda kwa maana tumbo lisionekane limebonyea sana, au angalau mimi mwenyewe nisiweze kuinama, lile jiwe liwe linanizuia. Na huenda ilikuwa ni mawe maalum, si kila jiwe, maana ukiwa na njaa alafu ukijifunga jiwe ni mzigo mwingine huo. Qala walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu, na kuna siku kwa njaa niliyokuwa nayo nilikaa njiani ambapo watu huwa wanapita, yani masahaba pamoja na Mtume. Famarra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatabassama hina raani, akapita bwana Mtume alayhi salatu wassalam, aliponiona akatabasamu. Wa arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi, na akatambua kilichopo kwenye uso wangu na kwenye nafsi yangu, alijua hii ni njaa tu, hamna kitu huyu. Thumma qala, kisha akasema Aba Hir, yani Abu Huraira, qultu labbaika ya Rasul Allah, nami nikaitikia kwa kusema labbaika ya Rasul Allah. Qala ilhaq, akanambia unga, yani nifuate. Wamadha, yeye akaendelea na safari. Fattaba'tuhu, nami nikamfuata. Fadakhal, akaingia nyumbani kwake. Fasta'dhana, akaomba idhini ili nami niingie. Faaudhina li fadakhaltu, nikaidhinishwa nami nikaingia. Fawajada labanan fi qadahin, nyumbani alichokuta amekuta maziwa kwenye bakuli. Faqala, akasema min aina hadha al-laban, jamani haya maziwa yanatoka wapi? Yani je, yamekuja kama sadaka au yamekuja kama zawadi? Qalu ahdahu laka fulanun au fulana, akaambiwa haya maziwa umeletewa zawadi na fulani, ima alikuwa mwanamke au mwanamume. Qal, bwana Mtume akasema aba hirrin, ewe Abu Huraira. Qultu labbaika ya Rasul Allah, nami nikaitikia. Qala, akasema ilhaq ila ahli suffa fad'uhum li, Nenda kwa wale ahlu sufa kawaite wote waje hapa. Taban ahlu sufa walikuwa takriban kama watu 70, na maziwa yenyewe yako kwenye bakuli tu, na ni watu ambao kama njaa walikuwa wanakuwa nayo njaa. Kwa hiyo maziwa yamepatikana, akaambiwa nenda kawaite wenzako. Qala wa ahlu sufa adhiyafu alislam la yauna ala ahlin wala malin wala ala ahad. Na hawa ahlu sufa kwa taarifa ni wageni wa Uislamu hawa, hawashukii kwa mtu, hawana mali wala hawako kwa yoyote, yani ni wageni wa Uislamu, walikuwa wanaishi katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana idha atathu sadaqatun ba'atha biha ilayhim wa lam yatanawal minha shay'a. Na ilikuwa kawaida Mtume anapoletewa sadaka yote anaituma kwa ahlu sufa, kama kimeletwa chakula au mfano wake cha sadaka anakipeleka huko, na yeye haonji kitu kwenye sadaka. Wa idha atathu hadiya, na anapopelekewa zawadi, arsala ilayhim wa asaba minha wa ashrakahum fiha, anakata kiasi kidogo na kingine anawatumia ahlu sufa, yani kwenye zawadi yeye anakula na kingine anawapelekea ahlu sufa, maisha yao yanazidi kusonga mbele. Qala fasaani dhalika, kiubinadamu tu ile kuambiwa kawaite wenzako ikanikera. Faqultu, nikajiambia katika nafsi yangu, wama hadha labanu fi ahli suffa, maziwa bakuli moja haya, jamaa wote wale itakuwaje? Na mimi ndo wa kwanza kufika saiti hapa, alafu naambiwa nikawaite wenzangu. Kwa hiyo kibinadamu ikanikera. Kuntu ahaqu an nusiba min hadha al-laban sharbatan ataqawwa biha, ilikuwa angalau kabla sijaenda kuwaita nipate hata funda moja kwenye maziwa haya nipate nguvu, maana kanikuta kule taabani nina njaa. Tumeyaona maziwa, ilikuwa hata Abu Huraira kunywa kidogo alafu kawaite wenzako, lakini naenda hata sijagusa. Fa idha ja'u amarani fakuntu ana u'tihim, na mimi najua wakija nitapewa maelekezo mimi ndo niwape wanywe sasa, yani wataanza wao walochelewa. Wama asa an yablughani min hadha al-laban, na huenda asinifikie yakaishia njiani. Kwa hiyo alikuwa anajua huo utaratibu, nikiambiwa nikiwaite wale jamaa mimi nitakuwa ndo mwenyeji wa tukio, ndio nitakayepewa kazi ya kuwahudumia. Sasa wale jamaa watu wazima, maziwa yenyewe bakuli moja, sijui haya, wacha tuone. Taban haya ni mawazo tu ya kibinadamu, yanaweza akamsibu mtu yoyote anayepata fursa kama hizi. Qala walam yakun min ta'ati llahi wa ta'ati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam buddun, lakini hapakuwa na budi kumtii Allah kama ambavyo hakuna budi kumtii mtume wa Allah. Nimeamrishwa, nenda katika nafsi yangu kuna haya mambo ya kibinadamu, lakini lazima nimtii mtume wa Allah. Faataituhum fada'autuhum, nikaenda nikawaita ahlus suffa. Faaqbalu wasta'dhanu, wakaja nyumbani kwa mtume wakaomba idhini. Faadhina lahum wa akhadhu majalisahum min albaiti, wakaidhinishwa wakaingia ndani wakakaa. Qala ya Aba Hir, bwana mtume akanambia Abu Huraira, qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala khudh fa'atihim, chukua wape wanywe, sio kunywa wewe, wape wenzako wanywe. Qala fa akhadhtu alqadah, nikachukua bakuli, faj'altu utihi ar-rajula fayashrab hatta yarwa, nikawa nampa mtu baada ya mtu, kila ninayempa anakunywa mpaka anakata kiu, wala hamfikirii mwenzake anayekuja baada yake. Thumma yaruddu alayya alqadah, kisha anapomaliza kunywa anarudishia bakuli. Fa'utiyahu al-akhar fayashrab hatta yarwa, nampa mwingine anakunywa mpaka anakata kiu. Thumma yaruddu alayya alqadaha, thumma kisha anarudishia bakuli. Hatta intahaitu ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka nikamfikia mtume, naye alikuwa amekaa, yani akawa ndio mwisho, watu wote wamekunywa. Waqad rawiya alqaumu kulluhum, wakati watu wote tayari wameshakunywa maziwa na yamewakata kiu au yamewashibisha kwa lugha nyingine, kila mtu anahemea juu. Fa akhadha alqadah, bwana mtume akachukua lile bakuli, fawada'ahu ala yadihi, akalikamata mkononi kwake, fanadhara ilayya fatabassam, akaniangalia alafu akatabasamu, kama vile alikuwa anajua ninachofikiria.
Faqala, akasema Aba Hir. Qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala baqitu ana wa anta, sasa tumebaki mimi na wewe. Qultu sadaqta ya Rasul Allah, nikaambia naam, umesema kweli ewe mtume wa Allah. Faqala au qala, akasema mtume alayhi salatu wassalam, uq'ud fashrab, kaa sasa na wewe uanze kunywa. Qala faqa'adtu fasharibtu, nikakaa nikawa na kunywa maziwa. Faqala ashrab, bwana mtume akaniambia kunywa Abu Huraira. Fasharibtu, nikaendelea kunywa. Fama zala yaqulu ashrab hatta qultu la walladhi ba'athaka bilhaq ma ajidu lahu maslaka. Kila ninaporudisha bakuli bwana mtume ananiambia endelea kupiga Abu Huraira, kunywa Abu Huraira, mpaka mwisho nikamwambia la ya Rasulullah, tumbo limejaa, hakuna sehemu tena ya kutia maziwa. Qala faarini, bwana mtume akasema nionyeshe, nipe hilo bakuli nione kilichobaki. Fa'ataituhu alqadah, nikampa kweli bakuli. Fahamida Allah ta'ala wasamma wa shariba alfadla, akamhimidi Allah akasema bismillah, akanywa kile kilichobaki katika maziwa, na huenda yakamalizikia kwenye kinywa cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari. Taban hadithi iko katika mlango huu ambao unazungumzia fadlul ju'i, na kwamba masahaba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walipitia kipindi kama hicho, kipindi ambacho wanakosa hata cha kuziba njaa zao ili waweze kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho walikipitia ahlul khair, wale watu waliokuwa bora zaidi kuliko sisi, wakasubiri kwao ikawa ni khairi. Kadhalika Muislamu yoyote ambaye atapitia njaa, dhiki na ugumu wa maisha, atambue ni sehemu katika maisha walioishi wema waliotangulia, awe na subra, na asa ikawa ni sababu ya kupata jazaa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra atakayo ionyesha. Zaidi ya hapo, hadithi hii ina faida nyingi kama inavyoonekana. Tuashirie walau faida mbili tatu. Miongoni mwa hizo, istihbabu ashurbi qa'idan, inapendeza mtu kunywa akiwa ameketi au amechutama. Bwana Mtume amekataza mtu kunywa akiwa wima katika hali ya kawaida, na hilo tunaliona hapa hasa kwenye kipengele cha mwisho Bwana Mtume alipomwambia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, uq'ud fashrab, kaa kunywa. Lakini pia ahlu sufa wengine walipoitwa, walipoingia kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama inavyoeleza hadithi, fa akhadhu majalisahum, kila mmoja akapata sehemu ya kuketi. Baada ya hapo ndio akapewa bakuli la maziwa, wakawa wanakunywa. Kwa hiyo katika sunna, katika hali ya kawaida anayekunywa anatakiwa akae kitako kisha ndio anywe. Aidan fi alhadith mu'jiza adhima ni mu'jizati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam adalla ala sidqi nubuwatihi. Katika hii hadithi vile vile kuna muujiza mkubwa katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambao unaonyesha ukweli juu ya utume wake, ni ile khairi na baraka iliyoingia katika yale maziwa, kiasi ya kwamba ni bakuli moja lakini wakanywa watu zaidi ya sisi tuliopo hapa msikitini sasa hivi. Si hatufiki 70 hapa. Tena hawakuwa ni watu walio katika rika letu, watu wazima, utumbo wao tayari umeshapanuka. Inawezekana katika hali ya kawaida mtu mmoja hilo bakuli peke yake halimtoshi, lakini lilitembea lile bakuli wakanywa watu wote, mpaka Abu Huraira mwenyewe akanywa, mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pia akanywa. Kwa hiyo takthiru alqalil ilikuwa inatokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni sehemu katika miujiza, yani kitu kidogo kuwa kingi imetokea mara kadhaa, na hili tukio ni moja kati ya hayo yaliyotokea yakionyesha muujiza wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban ilitokea vile vile katika kuelezea zaidi, nafikiri kwenye vita vya Khandaq mwaka wa 5, wakati Waislamu wanachimba lile handaki, Bwana Mtume akiwa anasaidiana nao salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Taban watu walikuwa na hali ngumu, njaa, lakini wanapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo sahaba mmoja akaona hali ya Mtume akasema, si vyema, ngoja niende nyumbani nikaandae walau uji au chakula kidogo, alafu nitamuita bwana mtume kwa siri, angalau yeye kama yeye aje apate kidogo riziki, sisi wengine tutapambana. Kwa hiyo kweli akaenda nyumbani akaandaa chakula, akaja kumuita bwana mtume, au akatuma mjumbe akamuite mtume alayhi salatu wasalam, tena kwa siri, akaambia wewe kalete mtume tu hapa, wengine wasije. Sasa cha ajabu, mtume kaitwa na yeye akaita. Kweli kaitwa peke yake, na yeye akaondoka na kiringi cha watu. Yani watu wanatoka kazini wana njaa, si mchezo, kama vile wanatoka kumimina zege. Bwana mtume alipoingia na watu wake, yule bwana akasema, oho, leo naumbuka leo. Akamwambia mke wake, leo tumekwisha, cheki hicho kiringi hapo nje, halafu chakula kenyewe ndio kisufuria kimoja, tunafanyaje? Kwa kuwa bwana mtume alijua hilo, akaambia wala msijali. Alipoona ile pressure waliopata, wanaandaaje chakula ndo hiki, watu ndo hawa, akaambia fanyeni kitu kimoja. Kile chakula kikafinikwa, ikawa kinapakuliwa kutoka kwenye sufuria kinatiwa kwenye sinia. Wanaingia watu 10, wanawekewa sinia moja, wanakula mpaka wanashiba, wanaondoka. Kikienda kupakuliwa bado kiko vile vile. Kwa hiyo akawa wanaingia 10 10 10 10 mpaka watu wakaisha, na bwana mtume pia akala, na chakula bado kimo kwenye sufuria, na wenye nyumba pia wakala, kwa baraka na dua alizoziomba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini hii ni sehemu katika miujiza. Kwa hiyo kilichojiri hapa kinafanana na hiki ambacho kimetokea kwenye chakula. Aidan min alfawaidi, katika faida zilizomo kwenye hadithi hii, anna kitman alhaja watalwiha biha aula min idhhariha. Mtu anapokuwa na jambo, haja fulani, anataka kumwomba mwenzake kwa kutumia yani ile lugha ya staha, ishara ni bora zaidi kuliko kuweka bayana. Yani Abu Huraira huyu alikuwa na njaa, lakini alichokifanya hakumwambia mtu nina njaa. Alikuwa tu katika mazingira ambayo mtu akimuona anajiongeza kwamba huyu kidogo hali yake sio nzuri. Hiyo inaitwa at-talwih, kama vile kuashiria juu ya jambo fulani ni aula zaidi katika haja kuliko kudhihirisha. Taban, katika hili tukio hapo alipokuwa amejilaza barabarani, alipita kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam Abu Bakar, alipita Umar, alikuwa anawavizia, maana ilikuwa ni njia ya watu kupita. Kwa hiyo kapita Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akamsimamisha, akawa anamuuliza swali, yani swali la kiilmu, na anasema sio kwamba nilikuwa sijui, ilikuwa namuuliza angalau asimame anione, labda atanishika mkono kwamba twende nyumbani ukapate hata uji, lakini hakunielewa, akanijibu akapita. Kaja Umar tena nikamtwanga swali, akajibu na yeye akaenda. Na mimi wala sina mpango na hicho ninachouliza, mpango wangu ni tumbo langu. Lakini alipokuja mtume kuniona tu akajua huyu hamna maswali, huyu njaa ndio inamsumbua. Kwa hiyo bwana mtume alhamdulillah akamuelewa, na huenda limetokea hili qadaran ili yatokee haya mambo ambayo kutakuwa na mafunzo mengi ndani yake. Labda ingechukuliwa na Abu Bakar tusingepata hivi vitu, labda ingechukuliwa na Umar pia tusingepata mambo ya namna hii. Kwa hiyo katika faida talwihu alhaja, kuiashiria, kuificha haja yako alafu ukaiashiria ni aula zaidi kuliko kuidhihirisha. Aidan fi alhadithi karamu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa itharuhu ala nafsihi. Katika hadithi hii miongoni mwa faida tunaona jinsi gani bwana mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa mkarimu. Bwana mtume mara nyingine alikuwa anachukua wageni hata bila ya kujua nyumbani kuna nini. Akishafika kilichopo ndicho kitakacholiwa. Na kama hakuna pia watu wataangalia namna nyingine, wanahamiaje kwa jirani au hatua zitakazofuata zinakuwa ni zipi. Ala kulli hal, inawezekana maisha yetu hivi sasa ni tofauti na wakati huo, lakini iwe itakavyokuwa, ukarimu ilikuwa ndio tabia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nasi tunatakiwa tumuige katika hili. Katika ukarimu ni pamoja na kuwakaribisha watu malaji nyumbani kwako kwa namna yoyote. Aidan min alfawaid, katika faida, anna saqi alqauma akhiruhum shurba, wahudumu ndio watu wa mwisho kula na kunywa. Sawa sawa, tuna shughuli au hata nyumbani kwako, yani sambaza kwanza huduma, alafu watu wakishakaa na wewe unajumuika nao Unakula nao. Lakini tunapokuwa kwenye shughuli kama vile harusi au mfano wake, wale wahudumu wanatakiwa wale mwisho, tena kinachobaki mwisho, so wanajitengea mapema. Maana kama utakitenga alafu ule mwisho, hakuna faida ya kula mwisho. Wahudumu wa siku hizi nisikia cha wahudumu, yanakuja madiaba yao, wanawekewa pale ile krimu kabisa ya juu juu au ya katikati iliyoiva vizuri. Utasikia chakula kimeisha, watu wanakwangura sufuria, alafu wahudumu wamepata. Wamepataje hawa na chakula kimeisha? Kumbe walikuwa wameshajitengea. Kwa hiyo ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, hata wakijitengea wakila mwisho angalau ina ahueni, lakini asili wanatakiwa wale kile cha mwisho hasa, kwa maana kilichobaki baada ya mgao. Hii ni faida miongoni mwa faida ambazo zimebebwa na hadithi hii. Aidhan, katika faida miongoni mwa faida nyingi, istihbabu alhamdi ala an-ni'am wat-tasmiya 'inda shurb. Inapendeza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema fulani mtu ambayo anakuwa nayo, angalau kwa kusema alhamdulillah juu ya neema hii. Lakini pia tunaona katika sunna ni mtu anapoanza kunywa kusema bismillah, wasamma, bwana mtume akasema bismillah, washariba alfadla, kisha akanywa kile kilichosalia. Katika faida, sijui kama hii itakuwa ya sawa, ambayo niliwahi kuisikia kwa mmoja katika walimu wangu. Taban, maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenye kula, kama hakuna budi tugawe tumbo mara ngapi? Mara tatu. Theluthi ya chakula, theluthi ya maji na theluthi ya inabaki wazi kwa ajili ya kupumua vizuri. Maana ukijaza hadi hapa hata kuvuta pumzi kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo anasema hapa Abu Huraira akapiga, akapiga, akapiga tena mpaka mwisho akasema, la walladhi ba'athaka bilhaq la ajidu lahu maslaka, wallahi sina tena sehemu ya kuweka haya maziwa. Kwa hiyo inawezekana amejaza hiyo theluthi moja ndio ikawa imejaa labda theluthi ya maji, lakini inawezekana kajaza tumbo lote kiasi ya kwamba pa chakula pameingia maziwa, maziwa pia ni chakula, pa maji pameingia maziwa, na kwenye hewa pia pameingia maziwa. Yani bilmunasaba wanasema mtu mwenye njaa anapopata fursa ya chakula si vibaya akala mpaka akapitiliza ule utaratibu wa kawaida, yani kala mpaka akashiba hasa kiasi ya kwamba hata pakitokea chakula kingine hana sehemu ya kuweka hicho chakula. Yani tujalie kimetokea chakula ambacho nadra kwako, yani ukipiga hicho chakula mpaka kikishika adabu, wanasema laisa fi dhalika bas, kama ilivyotokea kwa Abu Huraira, kanywa maziwa mpaka akakosa sehemu ya kuongeza maziwa hata funda moja. Kwa hiyo si vibaya mtu hizo sehemu tatu zote akazijaza kitu kimoja. Kwa maana hiyo kama itakuwa ni sahihi panapotokea hali mfano wa hali hii. Twende kwenye hadithi inayofuata. Qala wa an Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira radiyallahu anhu qala لقد رأيتني وإني لا أخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حجرة عائشة رضي الله عنها مغشيا علي، فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي ويرى أني مجنون وما بي من جنون وما بي إلا الجوع. رواه البخاري. حديث amepokea Imam al-Bukhari, anasimulia Muhammad ibn Sirin kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Abu Huraira, laqad ra'aytuni, niliwahi kujiona kipindi fulani, ilikuwa linanitokea kipindi fulani, wa inni la akhiru fima baina minbari rasulillahi ila hujrati Aisha maghshiyan alaiha, nadondoka hii sehemu ya kuanzia mimbar mpaka chumba cha Bi Aisha, natembea hapo nadondoka njiani, maghshiyan alayya, mpaka nazimia. Fayajiu aljai, anakuja anayekuja kama vile anataka kunihudumia, fayadau rijlahu ala unuqi, anaweka mguu wake juu ya shingo yangu kama vile ananizuia nisifurukute. Wayara anni majnunun wama bi min junun, anaona kama vile mimi mwenda wazimu. Anakuwaje anaanguka hapa, akili imemruka nini? Wama bi min junun, na sina wenda wazimu wowote. Wama bi illa aljuu, ninachokuwa nacho ni njaa tu, yani nasibiwa na njaa mpaka nadondoka kiasi ya kwamba anayeniona anahisi kama vile na kichaa, anakuja kunidhibiti, lakini sina kichaa maskini.
Njaa ndiyo iliyokuwa inanisumbua. Falhadithi yadullu ala sabri sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ala alfaqri walju'. Masahaba walikuwa na subra, wanavumilia juu ya ufakiri na njaa iliyokuwa inawapitia. Aidan hii inatuonyesha thabatuhum ala dinihim, kwamba vile vile walikuwa na istiqama katika dini, yani hawayumbishwi, tofauti na yule ambaye yani anamwabudu Allah kwa kuvizia, pakiwa na kheri ataendelea katika hiyo dini, akisibiwa na matatizo inqalaba ala wajhihi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna watu wanamwabudu Allah ala harf, fa in asabahu khair itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Kuna watu katika dini kana vile wanasikilizia tu, akisibiwa na matatizo kahama, kwa dini gani hii, watu hawasaidiani, watu wana mahela lakini wala hawana habari na wengine, kwa hiyo inakuwaje mimi nasusa, yani anatoka kwenye dini. Kuna clip moja ilikuwa inaenea hivi karibuni, ijapo ni ya muda kidogo, nafikiri mambo yale yalijiri Mwanza. Kuna mtu mmoja sijui alikuwa shehe wa kata au shehe wa kitu gani bana, akatumbuliwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo wako kwenye kikao na huyo shekhe wao wa mkoa sijui au kitu kama hicho, akasema bana, kwa kuwa mmeniondoa kwenye hii nafasi, natangaza kuanzia leo mimi sio Muislamu. Akartadi pale pale msikitini. Taban inasemekana baadaye alikuja kuslimu, lakini ile video inaonekana ameslimu haikuenea kama ilivyoenea hii ambayo inaonekana amertadi mbele ya watu ndani ya msikiti, kwamba kwa kuwa mmenitoa kwenye huu shekhe na sikuwa na haki ya kutolewa, maana yake, kwa hiyo kuanzia leo na dini yenu pia nawaachia. Haya yanatokea kwa baadhi ya watu. Wengine huacha dini kwa sababu kafutwa kazi, labda bosi alikuwa Muislamu, mashaallah mambo yanakwenda vizuri, yametokea aliyotokea, bwana kazi huu, na basi kama kazi sina, hakuna tena maslahi kuwa Muislamu, naye anaacha dini. Na kuna wengine huacha dini yao baada ya kuwa labda wanawake wameachika, anasema mimi nilikuwa Muislamu kwa sababu ya ndoa, kwa sababu sasa hivi nimeachika, Uislamu wa nini tena? Anarudi huko kwenye njia ya dalala. Lakini masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, dini yao ilikuwa ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wasibiwe na matatizo watakavyosibiwa, wanabaki kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo kuna wanawake kwa mfano wa kawaida wanapokuwa katika maisha ya ndoa, mashallah, stara imekamilika, lakini wakiachika, hasa kwa matatizo ya mume, stara ile anatupa, anarudi katika maisha yake aliyokuwa nayo hapo zamani. Hapana, iwe itakavyokuwa, madamu unachoshikamana nacho ni cha sawa. Kuna maslahi yanakuja au kuna matatizo, changamoto, unatakiwa uwe na thabati. Kina Abu Huraira walikuwa wanadondoka hawa kwa sababu ya njaa, lakini Abu Huraira aliendelea kubaki kuwa ni Abu Huraira, hajawahi kususa hata siku moja katika maisha yake ya kutafuta ilmu. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi alyawma bihadha alqadr, tutaendelea kesho insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.